Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Mei 4, 2019, gazeti la Uhuru ndilo ambalo naanza nalo muda huu hapa. Waziri afichua siri miradi mikubwa ya Mengi, ndio habari kubwa. Ataja thamani ya mabilioni ya fedha, uwekezaji, ajira kwa maelfu, pia alivyokumkutanisha na mabenki mbalimbali ya biashara nchini. Dr. Shein, Spika Ndugai waomboleza. Mwili kuwasili kesho kutwa. Mabasi 7 yafungiwa kufanya safari kwa kuingilia mfumo wa kufuatilia mwendokasi barabarani, lakini JPM atahadharisha ukimwi vyuo vikuu. Lakini pia kuna hotuba ya waziri wa maji ndani. Ni gazeti la Uhuru hilo. Simba Sports Club utaipenda, Zahera acharuka. Ni gazeti la Uhuru hilo. Habari Leo linatuambia Mengi kuagwa Dar Jumanne, lakini Magufuli aipa siku 10 TCU ithibati chuo kikuu Mbeya. Mufti agusia mfungo wa Ramadhani. Ni gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma, Simba mwendo mdundo, Zahera awapasha wachezaji wake. Dr. Msola ampa ushauri Amunike. Ni gazeti la Habari Leo. Nipashe linatuambia Mkapa, Dr. Mengi alinifanya rais bora. Kwa kuna nukuu mbalimbali, nukuu ya Spika Ndugai, nukuu ya Benjamin Mkapa, nukuu ya Mufti Zuberi, nukuu ya Rais wa Zanzibar Dr. Shein. Kuzikwa Alhamisi Kilimanjaro. JPM amtumbua meneja wa TANESCO kiwandani. Ni gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili linatuambia Kagere Mkude watetema Mbeya, Igangula kutimiza ndoto za Dr. Mengi, Madrid Azad mambo yameiva. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, joto la uchaguzi 2020 ubunge laanza kupanda. Mwili wa Dr. Mengi kuwasili Jumatatu, lakini Magufuli aipa TCU siku 10 kwenda chuo kikuu cha Musti. Omar al-Bashir kuhojiwa kwa utakatishaji fedha. Ni gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa michezo, Simba yaituliza Mbeya City. Vita ya kupanda daraja kali kuliko ubingwa EPL. Ni gazeti la Mtanzania hilo. Gazeti la Mwananchi, mapya yaibuka kifo cha Mengi. Mkapa Malecela wamlilia, simuliza kusisimua alizowasaidia mwili wake kuletwa Jumatatu. Magufuli, nateua wasomi lakini wananiangusha. Wabunge washinikiza ongezeko tozo ya shilingi 50 kwenye mafuta. Sugu apigilia msumari maendeleo hayana vyama. Ni gazeti la Mwananchi. Kagere amtimulia vumbi Makambo. SportPesa mafunzo Southampton yaleta matunda kwa makocha. Mahakama yatupa kesi Yanga uchaguzi pale pale. Ni gazeti la Mwananchi. Bingwa Mkude Kagere waamsha shangwe ni baada ya Simba kuizamisha Mbeya City 2-1 Sokoine. Sasa wataka pointi 3 Prison. Yanga yavamia Iringa usiku. Wachezaji watamba kukaribisha viongozi wapya. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa, mipango kocha Man United kufanya kikao kizito na wachezaji Man U. Messi kupumzishwa kisa Liverpool. Kocha Kufu alikuwa kiboko yangu. Ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti, Yanga haina utani yaikamua Simba nje ndani. Zahera achomoa watatu Yanga. Keisha anena mazito kwa Mengi. Kagere atabaki kuwa juu, Simba ni moto. Yanga wanuna, Mtibwa yafa. Mungu wa mpira wenye wanamuita Messi huyo. Ni gazeti la Mwanaspoti. Tuhitimisha na gazeti la Risasi ambalo linasema Kailin siri nzito kifo cha Mengi. Davina akistareheka anatimkia kileji. Lakini mama afunguka mamilioni ya Kanumba kufungua makumbusho ya marehemu Kanumba. Mke wa majuto, nipo tayari kuolewa, ataja sifa za mume mtarajiwa. Jike shupa, nimezaa na mume wa mtu. Wema ajivunia kutua mzigo wa mwili. Ni gazeti la Risasi hilo. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Nikutakie Jumamosi njema.